Mayai saba, ndizi tatu na parachichi moja. Mtu ukiposti unakula biriani, soda, bajuisi, basi unaenjoy maisha. Mtu anaposti unakula wali, chipsi, location wapi tajiri? Ah, kuna watu wanaishi. Post sasa unakula mayai, kila mtu anakuwa daktari eh? Kila mtu daktari, maana cholesterol hutaki kula nani tu moja, mayai tu moja au mawili yanatosha. Yeah, ila anapokula sahani. Sikia, kuna maadui wawili ambao wanatuangamiza sana, sukari na mafuta ya mbegu. Mafuta ya mbegu siku hizi wameweka kwenye kila bidhaa. Ukienda wengine ndizi hizo wanachomea mafuta ya mbegu, wengine wanakaangia mafuta ya mbegu. Kwa hiyo sasa wanasema mafuta ya mbegu achana nayo. Wengine kukaangia mayai wanakaanga kwa mafuta ya mbegu. Wengine ndo hali parachichi kwa sababu kabisa unasikia kichefuchefu, sijui una pressure, hujui shida yako ya pressure inaanzia wapi, hauli chumvi lakini uko busy kila siku asali na mtindi, unasema hii itanisaidia kwenye afya yangu, sijui ya uke ni kila kitu, bakteria ukeni ni kila kitu. Huo mtindi unalaza vanilla utegemea kusaidia kwenye mambo ya uzazi, inafurahisha sana. Sukari watu wanakula way too much sukari, mtu ana kitambi mm. Wakati kishara tosha kwamba una sukari nyingi damuni mwako ni kitambi, lakini bado unaendelea kula sukari, sukari kula wali end product ni sukari, ugali end product ni sukari. Na wanasema mtu kama anataka kupungua, acha sana kula wali, acha sana kula ugali, acha mikate, hata juisi, acha matunda, vile vyote ni wanga, haviwezi kukufikisha popote kwenye afya yako, vinasababisha matatizo kuliko faida. Sawa? Tena kuletea craving, uraibu na uraibu. Unajua kuna mtu anakuwa na hasira sana ukiambiwa acha ugali na wali kwa sababu ya urefu wa ugali na wali. Sawa? Na sio kwa sababu wengine wakishakula mayai wanajisikia kutapika, wengine si hivi wanajisikia kichefuchefu, wengine hivi ndio watamani hata kuona. Lakini usika mtu wali ugali, ndio hapo utagundua kuwa vile vyakula vina matatizo, but deep down hawezi kutuambia.